Ile gold refinery tumekuwa tukitarajia kwa miaka, tutajenga.
And the benefits of a refinery to miners is huge.
Itatusuluhishia hiyo soko.
And therefore it is something that will be a game changer for them. They will see value for money thereafter.
Gold refinery, the first one in Kenya, inajengwa hapa kwenu. Gold refinery, sisi kama serikali tumetoa ardhi, tumetoa mwongozo, tumeweka sheria, na mwekezaji, private sector player, amekuja pale, ameweka pesa bilioni 5 katika hiyo program.
Mimi ni mkazi wa Rosterman. Nimefanya mining kwa miaka 15 na mostly mining yenye nimefanya ni alluvial mining. Alluvial mining ni ile mining ya mchanga along the river banks. Unachukua mchanga, mnaenda hiyo mchanga mnapitisha kwa mtambo, na kuna ile viraka uanga mmeweka kwa mtambo, hiyo viraka ndio inashika gold. Hii alluvial mining hamuendi kwa shaft ndani, si kama shaft mining. Shaft mining wanatoa mawe, wana crush ndio wanatoa gold, lakini alluvial mining mnatoa kwa mchanga.
Na sisi huku tumezoea ile ya shaft. Ya shaft una lease shamba kwa land owner, mnaelewana miaka na zile terms, alafu unakuwa compliant, alafu unaanzisha your shaft. Unatafuta vijana ambao unawachukua kama wale wa labor, kwa sababu mimi mwenyewe siwezi fanya.
I think the whole idea of setting up a refinery is because there's a specific focus from the president and the ministry, under his directive of course, to ensure there is investment on value addition. It is not lucrative for the country to be able to continually just export ore or sand without being processed.
When you take your gold, for example, just a gram of gold, the local vendors sell it at a price of 1,000 per point or 10,000 per gram. When you value add the same gold, when you will sell it at a price between 15,000 per gram to 17,000 per gram. When you sell it to a manufacturer, that is somebody who makes products from the gold, gold products, you will sell it at a price from 21,000 per gram to 33,000 per gram.
Refinery itatusaidia sana sana sana, sababu hii gold wakati tuna process kuna vitu mingi sana sisi hatujui zenye refinery itatusaidia kufanya kitu inaitwa value addition, kutoa impurities zenye ziko ndani na maybe kuifanya ikuwe value ya juu, hiyo gold ikuwe value ya juu.
What this refinery will be able to do, first of all, open up a market for all the artisanal miners to move away from brokers who have been for far too long taken advantage of them. Now they have a point where they can be able to take their raw material that is tested, processed, and purchased for the right value or from the global market, and therefore being able to market their products outside and within the country.
Hatutanyanyaswa, bei ni ile, si ile yenye mtu anafikiria tu, leo wacha nifanyie hivyo hawa mama, kesho wacha niwafinye. Hapana, ni ile hata ukigoogle, hata ukisoma gazeti unaweza pata bei ni hiyo.
Once we have the refinery, there is a need for all the players to up the game of artisanal miners. So that means we are expecting more investment into the artisanal miners. We'll get the equipment, and we want to believe we will increase the production of The miners tenfold. And once we do that, that has so much to say about the economy of the community here, about the economy of this county. And it goes a long way in actualizing what the president stands for, bottom-up agenda.
This is going to be a very transformative economic activity. We are going to have increased industrialization in Kakamega, and that is something that I can say is a greenfield for us.
Ile madini muko naye hapa ya gold iweze kufaidi nyinyi, kwa sababu hakuna haja kuwa na gold hapa na haiwasaidii.